Yetu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa wanawake, kwa maana BAWACHA, kwa maumivu ambayo amekutana nayo kwenye vikao vyao huko vinavyoendelea. Ni matumaini yangu kwamba wanawake wote wa Tanzania na jumuiya za wanawake wote wa Tanzania kwa maana ya CCM, ACT na hata Chadema wenyewe watalaani tukio hilo la kupigwa mwanamke mwenzao, sababu ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, na tunaishauri serikali itumie sheria za nchi kuwashughulikia wale wote ambao wamemuumiza huyo Sagrada Mligo bila sababu za msingi. Yule ni mwanamke na wanawake wana sheria zao na wana haki zao za msingi, lazima walindwe, lazima walindwe. Matatizo hayakosekani katika ngazi ya familia, kwenye vyama na kwenye taasisi, lakini habari ya kupigana mangumi, unampiga mwanamke kama mwanaume mwenzako, sio jambo zuri. Kwa hiyo mimi kama mwanaharakati huru natumia nafasi hii ya wanaharakati kukemea na kulaani kitendo hicho alichofanyiwa Sagrada Mligo, mwenezi wa BAWACHA Taifa. Sio kitendo kizuri na kinapaswa kulaaniwa na kila mtu.
Lakini yule Sagrada Mligo, mwenezi wa BAWACHA Taifa, alivyopigwa ngumi na wale walinzi wa wale jamaa, maana alipigwa ngumi ya kichwa, hata ile ngumi ya Mandonga si nafikiri ni ndogo, ilikuwa ni ngumi ya hatari kweli kweli. Amekwenda kulazwa kwenye hospitali gani? Na wauliza wananchi, yule BAWACHA, yule mwenezi wa BAWACHA Taifa kalazwa hospitali ipi? Si ni ya serikali? Anatibiwa na watu gani? Si ni madaktari wa serikali? Vifaa anapeleka nani? Si ni serikali hii? Ameumizwa, amejeruhiwa, amekwenda kulazwa kwenye hospitali ya serikali. Lakini akishaamka pale, akipona, serikali haijafanya chochote bwana. Yaani akishapona tu ameanza kufanya mamishe zake, ataanza tena kuilaumu serikali. Lakini kapigwa pale ngumi ya kichwa, ameenda pale ajitambui. Serikali imemtibu mpaka amefikia hatua ya kuanza kuongea, lakini akiwa jukwani, serikali haifanya chochote bwana. Sasa wananchi lazima pia mwe mnatafakari. Amejeruhiwa mpaka tunavyoongea na nyinyi, yuko kwenye hospitali na kitanda alichonunua Samia Suluhu Hassan na mashuka yameandikwa kabisa MSD. Lakini akitoka hapo, serikali haijafanya kitu. Sasa hawa watu bwana, sasa hamjachukua tu nchi mnaanza kupigana mangumi namna hiyo. Hivi mkichukua nchi si mtatunyonga? Kama tu hamjachukua nchi mnapigana mangumi hivyo. Mkichukua nchi mtasema tafuta yule jamaa yule. Nyonga, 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 yaani mtakuwa wanyongaji. Sijataja chama wala mtu. Lakini mkichukua nchi si mtanyonga watu nyie. Jamani, maana unampiga mwanamke wa miaka 34 unampiga ngumi ya kichwa mpaka anazimia. Hapo huna madaraka, huna cheo. Kwa hiyo kuna baadhi ya viongozi wanasiasa hawa nao wao wanaangalia Njombe ambako ndo maeneo ambayo huyo dada akapigwa ngumi maeneo hayo huko. Kuna hospitali ya rufaa. Wako pale, ipo hospitali ya rufaa imejengwa, lakini wakiona wananchi hakuna kitu kilichofanyika. Wakimaliza mikutano usiku wanaenda kupiga pasi, umeme ukatiki. Wanaoga maji yanatoka. Wanajipulizia perfume.